Huduma zitolewazo na SIDO kwa wanaviwanda wanapokuja au kuwepo kwenye mitaa yetu ya viwanda ni mafunzo mbalimbali na huduma za ugani, lakini vile vile tunatoa huduma za teknolojia na ufundi, vile vile kuna huduma za fedha, huduma za kukuza masoko na bidhaa, na vile vile tuna kuwaunganisha wahusika kupata huduma stahiki kwenye taasisi mbalimbali kama vile TBS, lakini vile vile BRELA, WMA, OSHA, serikali za mitaa na NEMC, ili waweze kufanya biashara kwa uhakika kama ilivyotokea kwa mwekezaji wa Blue Master ambaye kiwanda chake utakizindua hivi punde, ambaye amewekeza katika mtaa wa viwanda kwa kutumia vyanzo vyake vya mtaji, lakini SIDO ilimpatia eneo na kila huduma ambayo alikuwa anahitaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio ambayo kiwanda kinaendelea kupata na kuchangia kwenye uchumi wa taifa hili, zipo changamoto ambazo kiwanda kimeendelea kukabiliana nazo, zikiwemo za upatikanaji wa vifungashio vyenye ubora unaotakiwa. Kuna wakati tukiagiza vifungashio vinakuja vikiwa baadhi havina ubora unaostahili, na wakati mwingine oda yote inakuja na vifungashio visivyofaa kufungashia bidhaa zetu, hivyo kuchukua muda mwingine kuagiza vingine, hali ambayo husababisha kushindwa kusambaza bidhaa zetu kwa wakati, tena wakati maghala ya mawakala yetu yanakuwa hayana bidhaa yetu kabisa, na hii inapelekea kuharibika kwa bidhaa sokoni, lakini pia na kutuingizia hasara kama kiwanda. Changamoto nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni uhakika wa umeme. Pamoja na jitihada iliyofanyika na meneja wa TANESCO kwa kushirikiana na meneja wa SIDO na wa TANESCO, mashauriano yaliyopelekea kuja kufunga transformer kubwa inayokidhi mahitaji. Bado kuna wakati hatupati umeme kwa muda wote ili tuweze kuzalisha na kutimiza matakwa ya soko.
Tunaamini mmeanza na bidhaa hii moja Pan Master, lakini tutafurahi na ndiyo imani yetu kwamba mtaenda mbele zaidi na wala sio kurudi nyuma. Na sisi kama serikali tutaendelea kuunga mkono juhudi hizo kama ambavyo Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ameshasema wazi, sekta binafsi ndiyo tunaiweka kuwa kipaumbele, kuwa sekta kiongozi katika kujenga uchumi wa viwanda. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kusisitiza kuwa serikali kupitia shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO itaendelea kufanya kila linalowezekana. Mosi, kwa kuiwezesha SIDO yenyewe iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Ninyi ni mashahidi, SIDO imekuwa ni taasisi yenye umuhimu mkubwa katika kujenga mazingira bora zaidi ya uwekezaji kwa wajasiriamali na wenye viwanda vidogo na vya kati, hususani kwenye eneo hili la upatikanaji wa miundombinu mahususi au maalum au muhimu sana wa majengo ambayo yenyewe yanakuwa na miundombinu stahiki kwa ajili ya viwanda katika mikoa yote. Hii imewezesha wajasiriamali wengi wenye mawazo ya kuanzisha viwanda kupata ari na hamasa ya kuvutika kuwekeza katika maeneo hayo kwa sababu ni ya gharama nafuu kuliko wengine ambao wanatoa huduma hiyo, na hasa sekta binafsi. Kwa serikali tunawezesha SIDO na tunaamini Watanzania tumieni fursa hii kutumia miundombinu hii ambayo inajengwa na SIDO kuanzisha viwanda mbalimbali. Aidha, pamoja na SIDO, napenda kuziagiza pia taasisi zote ambazo ziko chini ya wizara yangu kuendelea kushirikiana na wajasiriamali ili kuhakikisha kwamba kila taasisi inatimiza wajibu wake kuchochea uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda na biashara ili tuweze kuchangia zaidi katika kukuza uchumi wa nchi yetu.